Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kiwango cha ufaulu kwa watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kumaliza elimu ya sekondari nchini Tanzania katika shule na wale wa kujitegemea kwa mwaka jana umeongezeka na kufikia asilimia 58.25 ikilinganishwa na asilimia 43.08 kwa mwaka juzi. Matokeo hayo yametangazwa leo jijini Dar es Salaam na Baraza la Mtihani nchini Tanzania NECTA wakati wa kutoa taarifa ya matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 yani CSEE na maarifa yani QT uliofanyika Novemba mwaka jana, ambapo shule iliyoongoza ni shule ya Mtakatifu Francis ya jijini Mbeya na mwanafunzi wa kwanza Tanzania akitajwa kuwa ni Robina S. Nicolaus kutoka shule ya Marian Girls iliyopo Bagamoyo mkoani Pwani. Hongera Robina.
Ufaulu katika masomo yote umepanda kati ya asilimia 0.61 hadi asilimia 16.72 ikilinganishwa na mwaka 2012. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambalo wamepata asilimia waliofaulu ni asilimia 67.77 ya watahiniwa waliofanya somo hilo ndio waliofaulu. Aidha, somo ambalo watahiniwa wamefaulu kwa kiwango cha chini sana ni somo la Basic Mathematics ambapo waliofaulu ni asilimia 17.78.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa shule ya msingi Mikocheni A jijini Dar es Salaam wako katika hatari ya kuugua magonjwa ya mlipuko kutokana na ukosefu wa matundu ya vyoo pamoja na hali duni na chafu ya vyoo vilivyopo shuleni hapo. Shule hiyo yenye takriban wanafunzi wapatao 1200 ina matundu 6 tu ya choo ambayo yanatumika na wanafunzi hao, huku tatizo hilo likitajwa kuwa moja kati ya changamoto kuu zinazoikabili shule hiyo kwa sasa.
Wahandisi walikuja wakashauri kwamba hapo ni kujenga choo kipya na si swala la kukarabati, kulingana na jengo hilo ni la siku nyingi. Sasa ndio changamoto kubwa ambayo kwa kweli inatukabili kwa sasa. Bado tunaendelea kufuatilia ofisi kuona namna gani tunasaidiwa, lakini pia tunafikiria kuanza kutafuta na wadau mbalimbali ambao wanaweza wakatupa msaada, kwa sababu hali si nzuri, watoto ni wengi, msongamano unakuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo inaweza baadaye ikatuletea shida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kushiriki na kupata elimu juu ya tamaduni zilizopo katika nyumba ya makumbusho ya taifa badala ya kuona kwamba elimu hiyo ni kwa ajili ya wageni pekee. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na uongozi wa chama cha marafiki wa nyumba ya utamaduni na makumbusho wakati wakizungumza na waandishi wa habari juu ya malengo ya chama hicho katika kuboresha utamaduni na makumbusho nchini.
Wito kwa Watanzania, sisi kama chama cha marafiki wa makumbusho na nyumba ya utamaduni ni kuomba Watanzania washiriki kikamilifu katika shughuli za makumbusho, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo ina vielelezo vya utamaduni wetu. Sasa mara nyingi kumekuwa na hisia kwamba makumbusho ni sehemu ambayo wanakuja wageni tu kutoka ng'ambo ambao sio Watanzania. Lakini sisi kama chama tunahimiza wananchi wa Tanzania, vijana hasa, watoto, na sehemu kama shule za msingi, za sekondari, vyuo, waweze kushiriki katika shughuli za utamaduni.
Hii itasaidia kuweza kurithisha kwa vizazi vyetu vijavyo ambavyo labda historia mbalimbali zitakuwa kwao hazipo tena, lakini sisi tutakuwa tunazitunza kwa ajili ya kuweza kuvirithisha vizazi vijavyo. Na pia kuweza kutembelea facilities mbalimbali ambazo tunazo, kwa mfano kama hapa Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni, tuna theater halls, tuna studio ya kurekodia, tuna maktaba ambayo ina ubora wa kisasa, tuna conference rooms, tuna restaurants, tuna viwanja mbalimbali, tuna maeneo kwa ajili ya exhibitions ambazo ni temporary pamoja na zile exhibition ambazo ni za kudumu, na tuna maonyesho mbalimbali. Kwa hiyo kila makumbusho yetu ukienda unakuta kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo ningetoa wito kwa Watanzania wa ndani na nje ya nchi kuweza kutembelea makumbusho na pia kuweza kutoa hamasa kwa watu wengine kutembelea.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali Usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Lalchaika.